Uwekezaji, Biashara na Viwanda, Bi Rebecca Miano ameteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wakati rais alipotangaza nusu ya baraza jipya la mawaziri. Iwapo uteuzi wake utaidhinishwa na bunge, basi Miano ataandikisha historia kuwa mwanamke wa kwanza wa kuwa mwanasheria mkuu nchini Kenya. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Duncan Khaemba, Bi Miano sasa anatarajiwa kujiunga na klabu ya wanawake watano wanaoongoza asasi kuu za kisheria nchini.
I, Rebecca Miano, do hereby swear testify on all matters in question and tell this committee
Akiwa na umri wa miaka 58 sasa, Rebecca Wanjiku Miano ambaye ni wakili kitaaluma anakodolea macho kuandikisha historia ya kuwa mwanamke wa kwanza nchini kuwa mwanasheria mkuu iwapo mambo yatamwendea bambam kama sahani na kawa. Kwa sasa ni bunge pekee linalomchelewesha kupiga sherehe hiyo, kwani ni lazima atafanyiwa uchunguzi na bunge kabla kuteuliwa rasmi.
Chair and honorable members.
Bi Miano anayeendelea kufungua milango mipya aliandikisha historia kuwa mkurugenzi mkuu wa kwanza wa kike na afisa mkuu mtendaji kampuni ya kuzalisha umeme ya KenGen, wadhifa aliyoshikilia kwa miaka 5 kabla kuteuliwa waziri katika serikali ya awamu ya 5. Oktoba mwaka 2023 alihamishwa hadi Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda na kuwa mwanamke wa kwanza kuongoza wizara hiyo yenye uzito na usemi mkubwa. Awali alikuwa waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, maeneo kame na ustawi wa maeneo. Ikiwa bunge litasema Rebecca Miano tosha, basi atajiunga na klabu ya wanawake watano ambao ni manahodha katika vitengo 5 vikuu na vyenye usemi mkubwa wa kisheria. Martha Koome ndiye jaji mkuu na rais wa mahakama ya upeo. Philomena Mwilu ni naibu jaji mkuu. Winfrida Mokaya naye ni msajili mkuu wa idara ya mahakama. Kisha Faith Odhiambo ndiye rais wa chama cha mawakili nchini LSK. Na sasa Rebecca Wanjiku Miano ndiye mwanasheria mkuu mtarajiwa. Duncan Khaemba, NTV.